Kwanza kabla yote ningependa kujitambulisha majina yako matatu, unaitwa nani?
Naitwa Haji Mohamed.
Haji Mohamed, pole kwa mchezo siku ya leo. Naona katika sehemu yako ya jicho kuna cutting, ni ngumi ambazo ulikuwa unapigwa ama?
Ya, huu ni mchezo, maana ngumi yote mnaweza kupata mawili kugembisha ama ikupasue. Kwa hiyo ni katika hali ya mchezo.
Sawa, lakini kama kuna raundi fulani ulikuwa mnapokezana, kama ungeweza kutumia uzuri tekniki yako refu ungeweza kumwangusha chini.
Bondia unapoitwa tafadhali changamka kidogo, unapoitwa ulingoni changamka kidogo, ili twende na wakati kabisa.
Yaani yote imetokea kutokana na game. Game inapokuja ndio hivyo jinsi tunavyocheza.
Tungependa kuwafahamisha kwamba pambano hili basi litakwenda kwa round 6.
Ina maana game yote unapigana kutokana na mtu unayekutana naye. Unaweza ukajipanga hivi ukaenda kukuta mfumo tofauti.
Omar Sultan on red corner, Idrisa Makolai on blue corner.
Lakini kama ulidai vile raundi ya kwanza, kama ungeweza kutumia vizuri ngumi zako katika raundi ya mwisho, maana ulionekana amechoka, ungeweza kuibuka bingwa siku ya leo.
Tungependa mchangamke kidogo ili twende vizuri na wakati wetu. Vile vile basi usiku wa leo tutakuwa na burudani kutoka kwa Fay Heroes kwenye stage, watafanya show moja kali kabisa.
Ningeweza kushinda kwa sababu mategemeo yangu ni kushinda. Lakini kila mchezo unavyozidi kwenda na masekandi wao wanabadilisha na mimi na sekandi wangu anabadilisha.
Ningependa pia vile vile nitambulishe kwa haraka kabisa referee na judges wetu kwa
Kwa hiyo kaja kivingine na mimi mwisho wa siku nimekuja kivingine, mchezo umekuwa tofauti.
Kwa technically mchizi alikuzidi wapi?
pambano hili linalokwenda kati ya Omar Sultan on red corner, Idrisa Makolai on blue corner.
Nguvu ama ngumi ambazo alikuwa anapiga?
Hamna, ni katika umakini tu.
Shaban tupo na Captain Lava Saidi Mkonde Sako Tulivu.
Katika umakini nimepoteza umakini ndio maana ikashinda. Hamna shida chonzidi, kama nguvu ni zile zile tu.
Sawa, una lipi la kuambia mashabiki zako kwa sababu wanaweza kapoteza imani na wewe umepoteza siku ya leo pambano?
Yes, pambano round 6.
Au ni mchezo, kuna kushinda, kushinda na kudraw.
Mabondia tunapenda zingatia muda kidogo.
Ina maana mimi leo nimepoteza, nitajipanga vizuri kwa mchezo unaokuja.
Tutegemee lini tena kuona ukipanda ulingoni?
Siku yote ambayo itatokea mechi tena fight nyingine mimi nitacheza.
Mabondia tungependa mzingatie muda kidogo.
Basi sawa, nashukuru sana kapumzike.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Kwenye ulingo Omar Sultan.
Mu Alaba JR, Mu Junior mwenyewe. Hongera kwa ushindi kwanza. Lakini nataka tuambie ni nini ambacho kimekuwa sababu ya kupata ushindi? Maanake umeanzia spidi ya kwanza ndio mpaka umemaliza pambano. Nini ambacho kimekuwa faida kwako kwenye usiku wa leo?
First of all, kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay, tunakwenda kwenye pambano jingine.
La pili ni kwa makocha, families, Mumbamba kwa kunilea vizuri katika kipindi hiki cha kujiandaa mpaka kuja kufikia hapa tamati ya leo.
Abdul Al aje kuchukua gloves hapa. Adam Peter na Abdul Al inabidi wapande kwa sababu bondia mmoja imefika, Omar Sultan hajafika.
Cha tatu ni juhudi zangu binafsi ambao kwa kujitoa, kwa sababu mchezo tunaupenda, sababu mchezo umetulea na sisi bado tuna imani nao.
Kwa hiyo basi ni pambano kwa majaji lime.
Biidhnillahi taala bado tuna safari ndefu sana, bado hatujafika hapa sipo tulipotaka, ila tuna imani kwamba tutafika mbali zaidi zaidi ya hapa.
Pambano linalofuatia ni kati ya Adam Peter on red corner na Abdul Al on blue corner. Tungependa mje kuchukua gloves zenu.
Na pia shukrani kwa all supporters waliokuja kusupport hapa leo, familia, walillahi alhamdu.
Ni pambano namba 5. Judges.
Nashukuru kwa hichi kidogo, lakini kwangu ni kikubwa wallahi.